Chetu kina utaratibu mzuri. Hata juzi nilisema chama hiki miaka 46 hakina ubaguzi, awe mtoto wa maskini, awe mtoto wa tajiri, awe na rangi gani, awe kabila gani, wote ni sawa mbele ya Chama cha Mapinduzi. Na ndio maana hata kulipotokea malalamiko, kuna mtu akaona taratibu hazikufuatwa akakata rufaa, chama kikasema embu warudisheni wanawake wakafate utaratibu ambao umelalamikiwa kwamba kanuni zimekiukwa. Kwa hiyo hicho ndio Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Ndugu zangu, kuna mambo mengi wanawake tunatakiwa kuyafanya. Kuna mambo mengi serikali imeyaweka. Kwa muda huu ambao hatuna mwenyekiti, tumepitwa na mambo mengi. Kwa hiyo tunaomba kwa makini muweze kumchagua mwenyekiti atakayekuja kufanya kazi na nyie. Mwenyekiti mnayemchagua anakuja kukijenga chama na jumuiya yenu. CCM oye! Mkuu wa mkoa umesema vizuri. Naomba kwanza, wewe huna mgombea kama ulivyosema, hata mimi sina mgombea. Sawa ndugu zangu, wagombea wote watatu, hata yule ambaye yuko hospitali anauguza mama yake, wote ni wagombea waliopimwa kwenye mizani ya halmashauri kuu ya taifa kwamba wote wanafaa. Hakuna mwenye tabia mbaya, hakuna mwenye tabia nzuri, hakuna mlevi, hakuna asiye mlevi, hakuna mcha Mungu, hakuna asiye mcha Mungu. Wote kwa Mwenyezi Mungu ni sawa, lakini ndani ya Chama cha Mapinduzi ni sawa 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 tatu. Kwa hiyo maneno, na mimi naomba niseme tena hili, naomba niongee kwa masikitiko makubwa sana, kama kweli, kama na watu, mimi mkuu wa mkoa hujaeleza, najua watu wamerekodiwa na vyombo vitafuatilia, ambao wametumia jina la rais mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi kwamba ametuma mgombea. Hapana, maamuzi haya yalitolewa na halmashauri kuu ya taifa. Msimamizi ni mjumbe wa halmashauri kuu, lakini katibu wa chama ni mjumbe wa halmashauri kuu, na tunao wajumbe wa halmashauri kuu wengine. Maamuzi haya, na sio mkoa wetu peke yetu, hata Simiyu, hata Arusha. Tena Arusha wale ambao hawakufaa walikatwa, wale ambao walionekana hawafai walikatwa, waliofaa wakaachwa, kwamba hawa ndio wakarudiana. CCM oye! Sisi walionekana wote wanafaa, ndio maana hakukatwa mtu hata mmoja. Sawa ndugu zangu. Kwa hiyo naomba tuende tukachague bila kumuingiza mheshimiwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi kwenye haya maneno. Tena ni dhambi kubwa na kumchafua. Rais wetu yuko huko anahangaika kwa ajili yetu. Leo tuje tumtumie kwamba amebagua wanawake. Hapana, rais hajabagua mwanamke yoyote hapa. Wanawake wote ni sawa. CCM oye! Twendeni tukachague anayefaa, mnayeona anaweza kawaongoza kwa miaka 5, si ndio ndugu zangu? Na mimi nilikuja, si wakasema mlete mzungu, si ndio? CCM oye! Leo si niko hapa na nitakuja huko kuja kuwashukuru. Hapa sio muda wa kushukuru, ni kuwatakia uchaguzi mwema, uchaguzi wenye staha, uchaguzi wa upendo, uchaguzi usio na chuki, uchaguzi wa kujenga. Lakini tuendelee kumwombea rais wetu, tukitambua anatupenda sote, anawapenda wagombea wote. CCM oye! Naomba kwa msimamizi wetu mkuu, naamini leo taratibu zitafuatwa ili tusije tukakatiwa rufaa tena. CCM oye! Asanteni.